Yes.
Huyo mwenye unataka ashinde, asiposhinda.
Atashida.
Asiposhinda.
Atashida. Nakuhakikishia atashida.
Hivyo nimekuambia tuko shwari kabisa, tunatembea nywe nywe kama barabara imejengwa jana, Thika Super Highway.
Naam.
Sasa oh, yeah. Mi naitwa Joseph Mathenge Meru. Mi ni mpigaji kura hapa Olkalou AC Primary School, ambacho ni kituo kile kikubwa sana cha kupigia kura hapa sehemu ya Olkalou. Na tunashukuru sana, watu wamejitokeza kwa wingi sana. Unaona, inaonyeshana ya kwamba hapa mwisho wa siku turnout itakuwa between 80 to 95%. Na hii ni rehearsal ambayo tunafanya ya uchaguzi mkuu 2027. Bado hata hatujaona hata quarter ya mambo, bado ni mapema sana. Sawa. Kwa hivyo sisi tumejikakamua na tumesema ya kwamba wazo letu litasikika na uamuzi wetu ni wa mwisho, na nimesema ya kwamba uchaguzi huu wa Olkalou ni rehearsal ya ile ya 2027, na tunaona ya kwamba ikiwa leo rehearsal ni between 85 to 95, ile ya 2027 itakuwa 110% turnout. Na wale watu ambao hawajaingia bado tunatumana waendewe nyumbani wakuje wapige kura, na kwa sababu sisi tumeweka orodha ya watu wote wapiga kura sehemu hii, tutaweza kuangalia majina, nani hajaingia, nani hajaingia. Kuna wale wanafanya hiyo kazi ya kushughulikia watu ambao pengine kwa njia moja ama jingine hawajaweza kufika katika kituo hiki, na tutaweza kuwafikia wote wale ambao pengine wako na magonjwa tofauti tofauti, pia hao tutaweza kuwafikia pahali ambapo wapo na tutawapatia usafiri hadi sehemu hii. Sio tu usafiri, tutawapatia hata chakula. Chakula huku ni kingi sana kupita hata watu wenye wako hapa. Ikiwa pengine kwa njia moja ama jingine unasikia unahisi njaa, tutakupea chakula. Chakula kiko na chakula kiko kwa wingi. Tumejibebea chakula, mimi niko na begi yangu iko pale, na wale ambao hata watoto tumewabebea mapochopocho, tumebeba vinywaji, kila kitu. Tunataka hii shughuli iendelee na iendelee salama salmin na ifike kikomo chake bila kuonekana vurugu. Na sisi ni watu wale tunaita peace ambassadors. Sisi ni peace ambassadors. Mimi ni mmoja wale ambao wanaongoza hali ya amani katika sehemu hii. Tunapiga kura taratibu taratibu, sawa sawa.
Unaweza tueleza kufikia saizi hali iko namna gani?
Hali iko shwari kabisa. Unaona aje? Hapa kuna vita kweli? Hapa hakuna vita, sisi tuko salama na waweka salama pia wako na hali nzuri sana ya kufanyia kazi.
Na uendeshaji wa shughuli hii kwa wewe mwenyewe unaiona iko hali gani tangu kuja hapa?
Hivyo nimekuambia tuko shwari kabisa, tunatembea nywe nywe kama barabara imejengwa jana, Thika Super Highway.
Naam. Na pia vile vile shughuli hii kidogo tu acha nikuulize shughuli hii.
Sasa na hakuna vita itatokea hapa. Mwenye anatarajia vita nani? Sisi tuko tunaweka amani na tutakuwa, nimekuambia 2027 itakuwa hii double ama triple.
Haya, swali nyingine. Swali nyingine, shughuli hii unaiona inaendeshwa vipi? Inaenda kwa haraka, iko namna gani?
Iko shwari, watu wetu wamesoma jamani, hapa hakuna mtu hana degree.
Iko aje? Shughuli inaenda haraka, iko slow, iko namna gani?
Si iko shwari kabisa. Unajua kule ndani hatuwezi kulaumu mtu yeyote kwa sababu ya shida pengine ya mashine ambayo pengine imetokea. Ikiwa mashine imekataa kuregister mtu ama kuona uso, sisi hatuko hapo. Hiyo ni mambo ya mashine.
Lakini shughuli inaenda vizuri.
Kwa hivyo hata wewe ukiangalia unaona nani hapa anauliza mwingine, isipokuwa pengine tuchokozwe. Na ikifikia pakali tuchokozwe, sisi tutaketi tuone njia ambayo tutatumia kuweka amani tena.
Asante sana.
Yes. Mtu ambaye anataka kuchokoza sisi tutatoroka bio, tutamwacha pale sisi.
Asante kwa muda wako.
Sisi tuko na shughuli mingi sana hapa jamani. We are not idlers.
Asante. Asante sana. Asante.
Sisi ni watu ambao tuko busy.
We are busy people. Sawa sawa, masaa ya kuleta vurugu sisi hatuna. Yeah.
Asante sana.
Na tumekuwa tunanyamazia. Sawa sawa, watu waongee, sisi tutaongea mwisho na tufunge mlango.
Shukrani.
Asante.
Asante.
Asante kabisa.
Tueleze shughuli iko namna gani hapa na tuko wapi?
Naitwa Joseph Mwiga na tuko AC Olkalou Primary School, na hapa tumekuja kupiga kura ili kutoa uamuzi wa wale wagombezi wale tisa, na hapa kuko shwari. Utaratibu wa upigaji kura uko sawa, watu wamepangwa kulingana na majina yao. Ikiwa the first letter yako ni J ama ni K, unapanga laini hapo, unapiga na unaenda unapiga kura, na hakujatokea vurugu hata kidogo.
Pengine tangu kuja hapa unaona shughuli inaenda vipi? Je, shughuli inaenda haraka, iko pole pole? Hali ya shughuli iko namna gani?
Iko sawa sawa, inaenda vizuri kwa sababu isipokuwa pengine jina ambayo ni lako iwe laini hiyo iko na watu wengi. Kama mfano kama hii laini yangu ni mrefu sababu iko na jina J. Kwa hivyo ndio sababu inaonekana kama inaenda polepole, lakini kule kwingine kote iko sawa. Ndio.
Na pengine kwa mtazamo wako umeweza kuangalia wale raia ambao wamezidishwa kwa umri wanapatiwa nafasi ya kwanza, pengine kupatiwa nafasi pale?
Hiyo hawajapatia sababu mimi niko zaidi ya 70. I'm 71.
Lakini naona wewe uko shwari bado.
Na niko shwari. I'm a retired senior chief.
Asante.
Yeah.
Kwa hivyo wale wengine ambao kidogo inawazidi wanasaidia.
Kama inawezekana wanaweza saidiwa. Kuna wengine ambao wamesaidiwa huku, wale walikuja mapema. Kama wewe ni mzee unakubaliwa unaingia. Lakini kama sasa mimi ninaweza kusimama, sina shida.
Pengine ujumbe wako ni upi kwa hii shughuli ya leo?
Ujumbe yangu ni ya kwamba tuweze kupiga kura kwa amani na mwishowe mshindi yule ambaye atatokea aweze kutangazwa kwa jina ya amani. Yeah.
Na kwa raia wote wa Olkalou?
Kwa raia wote wa Olkalou ni vizuri sana, wamejitokeza kwa wingi sana katika vituo zote. Tumeona hata kwa runinga tofauti ya kwamba watu wamejitokeza sana katika kila mahali ambapo kuna kituo cha kura. Kwa hivyo watu wamejitokeza. Ukiingia hapa katika town, sababu hii shule iko karibu na town, watu wako na amani na hakuna vurugu.
Asante.
Ya, asante.
Tu jina yako? Nimesha.
Mimi
Jina yako tu, tuko wapi na shughuli imekuwaje?
Mimi naitwa Mary Wanjiku Njuguna na sisi iko AC, shule ya Olkalou AC. Mimi nafurahia sana kwa hii siku ya leo, sababu mimi nakuja hapa kupiga kura. Ndio sasa hii watu tujue ni nani atakuwa mjumbe wetu. Mimi sasa mimi nafurahia sana sababu vile mimi nashughuliwa. Mimi nafurahia sana, mimi nasema Mwenyezi Mungu ndiye anatusimamia. Ndio tupige hii kura. Mimi nafurahi sana sana kwa Mwenyezi Mungu.
Unaweza tueleza wakati umekuja hapa hadi kufikia sasa, hapa ndani kunakaa namna gani?
Hapa ndani kunakaa vizuri sana. Mimi naona watu wanaendelea sana vizuri sana.
Ujumbe wako kwa wananchi wote wa Olkalou ni gani?
Ujumbe wangu ni watu wafanye kura, wapige kura na uvumilivu, tukue na mjumbe wetu. Hiyo ndio ujumbe wetu. Tukue wafiri, watu wanakaa vizuri. Hiyo ndio ujumbe wangu siku ya leo.
Na kwa wale wote ambao wamejitokeza leo, pengine kwa wale ambao wanapiga.
Si hata wewe kuja hapa unaenda kwa laini, si ukuje hapa uongee kidogo.
Haya, kidogo tu Kwa wale ambao wamegombea kiti, unaweza washauri namna gani kwa viongozi?
Mimi naweza kusema hivi, ule atashindwa avumilie, siku yake itafika kwa Mwenyezi Mungu. Naye yule anashinda akuwe mjumbe wetu mzuri, atufanyie sisi kazi. Sisi tunataka mjumbe anafanyia sisi kazi.
Naona mami, wewe leo umeweza kufanya ile kitu inaitwa haki yako kama mwananchi wa Kenya kupiga kura na wewe mwenyewe kuamua kuchagua mtu wewe mwenyewe binafsi. Yaani umekata kauli na ukakuja hadi hapa wewe mwenyewe vile hali ambayo uko na ukahakikisha kwamba umeweza kupiga kura wewe mwenyewe. Kuna wale wengine sana sana wanasema, "Ah, mimi sitapiga kura, hiyo kura hapana." Ungependa kuwashauri namna gani?
Mimi naweza kuwashauri namna hii. Saa ile unakuja kupiga kura ni haki yako na haki ya Mkenya yote. Sasa ule hapana piga kura anafanya vibaya, sababu wewe unataka kukaa nchi iko na haki, na wewe hapana kuja kuchagua ni nani au nani.
Asante sana mama.
Asante.
Haya.
Mungu akubariki.
Na nyinyi pia mubarikiwe. Asante. Sawa, wapi?
Niko Olkalou.
Na kunaendelea hapa Olkalou?
Hapa Olkalou mimi naona watu ni wengi.
Na leo shughuli kwa namna gani?
Shughuli si ya kula tu.
Umependa kuona vile shughuli inaendelea leo?
Si ndio mimi nataka kuona.
Umefurahia?
Yani.
Na umeweza kupiga kura?
Na kushafika.
Na umekuwa namna gani?
Mimi si Mimi naingia saa hii na mimi naingia ndani na kushapitisha.
Kuja saa ngapi umepata? Haraka haraka.
Haraka haraka.
Ah, kwa hivyo hapa umekuja kama wewe ni mzee mambo
ndio mambo. Unajua wazee ndio natangulia mamboni.
Kwa hivyo wale wazee hawajafika unawaambia namna gani?
Ni waje upesi. Hakuna kizuizi. Yani.
Kwa hivyo hata umepiga kura ukamaliza, sasa hakuna mahali ya kwenda, unapumzika kidogo.
sasa Nipumzike kidogo nirudi nyumbani. Yes.
Lakini umefurahia?
Nafurahia kukaa kwa maana sioni kelele, sioni matata, nafurahia mambo.
Kwa viongozi wote utawaambia namna gani?
Waongozi wote naambia wasikilizane kwa maana tuko Kenya.
Na ujumbe mwingine kwa wananchi ya Olkalou?
Watu wa Karau sio ni ubaya wa ya Karau,
utawaambia namna gani wananchi?
Wakae salama.
Asante sana.
Asante kukaa.
My name is John Mwiroboro kutoka Nyandarua.
Shughuli kwaje hapo Olkalou?
Shughuli haiko mbaya. Hata wewe ukiangalia si unaona vile mambo iko. Iko salama salamini. Yes.
Na wewe umeweza kupiga kura?
Yes, sijapiga lakini niko on the queue.
Uko kwa line?
Yes.
Oh. Ujumbe wako ni gani kwa wananchi wa Olkalou?
Ujumbe wangu?
Ujumbe.
Ujumbe ni kwamba tumekuja kuweka kura zetu pahali kila mtu anataka. Lakini kwangu mimi ni
Sami kumtaja ni sawa, utamjua mwenye utamtaja.
Nimtaje.
Ungependa kujulisha aje wale viongozi wote wanashiriki katika hii kinyang'anyiro?
Niwaweke ya amani tu. Amani ndio tunahitaji. Hata ukiangalia hapa unaona kuko na furugu yoyote? Hakuna. Yes.
So kwa yule atashinda atashindwa, utawaambia namna gani?
Lakini mwenye atashinda mimi namjua.
Ndio, na yule ambaye ataweza kufaulu?
Nikuambie ni nani?
Hapana.
Oh, ni bane.
Usimueleze saa hizi. Tutajua baadaye.
Nilikuwa nataka kukujulisha hivi.
Useme.
Nisimseme.
Tutamjua baadaye. Hiyo Kusema hiyo ni IEBC watatuambia.
Baadaye. Okay.
Wewe si unajua ni nani utachagua?
Si ndio?
Siri yako. So, akivuka mshindi unafurahia, asiposhinda
Lakini watu wote ukiangalia hivi tuko tu na mtu mmoja hapa Bila kumtaja.
bila kumtaja.
Amtaji.
Asante sana.
Yes.
Labda pengine dadi, huyo mwenye unataka ashinde, asiposhinda.
Yes, Atashida.
Asiposhinda.
Atashida. Nakuhakikishia atashida. Ata lazima.
Hakuna
100%. Yes.
Si asipo. Ni yake.
Ni yake.
Asante.
Yes.
Asante sana.
Okay, fine, thank you.
Haya.
Kwa majina naitwa Ann, niko hapa AC Olkalou. Tumekuja kupiga kura na tuko very peaceful.
Ndio.
Yeah.
Tangu ukuje shughuli unaona iko namna gani?
Iko sawa, we are peaceful, kila mtu ako sawa, ako jovial, very energetic. Hatuna mambo mingi.
Pia naona hii line yenu ni ya ladies. Niona tu ladies, kuna nini inafanyika? Ni ladies peke yao?
Hapana, kuna mpaka men wako kwa queue yao.
Okay.
Yeah.
So kama nyinyi hii line yenu mko under which line? Nimesikia lines kuna tofauti tofauti.
Kuna line zinaenda na alphabetical. Tuko kwa line, mimi niko kwa line A na B na C. Yeah. Line 1.
Line 1.
Yeah.
Na flowing iko namna gani?
Flowing iko sawa, watu wametokea wengi. Yeah.
Ujumbe wako kwa watu wa Olkalou?
Tukue peaceful, tunajua we can make it. Very optimistic about it.
Okay. Na wale viongozi wote wanagombea hii kiti?
All the best. Yeah.
Watashinda ambao watashindwa.
Wenye wanashinda ni sawa kwao, wenye wanashindwa wakubali pia. Yeah.
Thank you, thank you.
Maybe about the young generation, because you look young.
Yeah.
What is your opinion?
My opinion ni ati we choose a leader that ataweza kutupea maendeleo na kutuwakilisha kwa bunge. Yeah.
And maybe ikitokea vile itatokea kwa yule ambaye unampigia kura akiwa labda pengine hatashinda, wewe utaichukulia vipi?
Takubali tu. Yeah. Takubali kushindwa, lakini tunajua utashinda.
Sawa.